Vipi ndugu yangu?
Poa, mzima kabisa.
Mzima, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zahir Miraji.
Nani?
Zahir Miraji.
Miraji.
Ya, mwananchi.
Mimi naruka nayo ile Miraji mwananchi.
Ya.
Umekula uzi wako mweusi safi, umependeza.
Ya, nimekula sio uzi tu nimependeza, ila nimekula kitu kinachoitwa uzi wenye creativity na innovation juu. Ya.
Rudia tena, uzi wenye?
Yaani creativity na innovation juu.
Kwa hiyo kuna uzi ambao watu wameutoa hauna creativity.
Kuna watu ambao wametoa uzi hauna creativity, ila una innovation. Tukizungumzia watani wetu hao wamefanya innovation. Tukizungumzia innovation, hakuna ubunifu ila una innovate kitu cha mtu ili kikawe bora. Tunaona wenzetu wametambulisha uzi ambao unafanana na Bayern. Kwa hao wamefanya ni innovation ila sio watu wa ubunifu.
Kwa hiyo wamekopi kiufupi.
Yaani kiufupi wamekopi na kupesti.
Sasa unaonaje uzi wenu huu una wao ukiulinganisha? Basi wamekopi ndio. Ukiweka wekundu, ukiweka Yanga. Tukitoa unafiki wanasema.
Yaani ukitoa unafiki kwanza kabisa hauwezi ukamake comparison baina ya Yanga na Simba kwenye issue ya jezi. Yaani utakuwa umetukosea.
Wapiga bao.
Yaani umetukosea kutulinganisha sisi na wapinzani wetu au watani wetu wa jadi Simba.
Wenyewe mnatakiwa mlinganishwe na kina nani kupitia jezi zenu?
Yaani sisi kwa hapa Tanzania sidhani kama wanaweza ukatufananisha na timu yoyote. Sisi acha tubaki kuwa unique, sisi ni sisi, wao uwafananishe na Mbeya City, ukawafananishe na Mtibwa.
Na mtu anaitwa Azam ametoa chuma.
Azam ametoa jezi ambayo unaweza ukamkompea na Simba ila huwezi kumlinganisha na Yanga. Sisi tupo, yani ukikompea sisi na wao, sisi tupo international au wapo ki nyumbani zaidi. Yeah.
Lakini umeona uzi wa Azam?
Uzi wao nimeuona na nimeufuatilia.
Angalia kama kawapiga bao wote.
Hajatupiga bao ila Yanga ana become the best. Hata ulivyosoma kuna good, better na best. Sisi ndo the best au wapo kwenye good na better.
Sawa. Uzi wa msimu uliopita na uzi wa msimu huu, upi bora zaidi?
Kwa msimu huu tumetoa kitu kizuri zaidi. Kilichopita kilikuwa ni kizuri, lakini msimu huu ni kizuri zaidi. Kwa sababu msimu huu tumezidi kufanya ubunifu, lakini pia tumeongeza baadhi ya vitu ili wananchi tuzidi kupendeza. Kiufupi zaidi, hii jezi naweza nikaenda nikatolea posa leo na nikapewa mke. Yeah.
Ukitoka hapa mke unaye na posa unatoa.
Yaani hapa nimepokea simu muda si mrefu, nimeambiwa kwa jinsi ulivyopendeza mwananchi, mke umepata, njoo uchukue.
Tuma na picha.
Yaani kila kitu kimeisha, nimepokea simu mbalimbali, nimeambiwa unafaa kuwa mkwe kwa jezi uliovaa.
Bwana, unaona uzi akivaa mchezaji gani pale anakuwa ametoka zaidi? Wa rangi nyeusi.
Hii uzi mweusi unampendeza
mchezaji, nataka new player.
New player tuna Shashaman Shalulile. Mzee wa kuwakela, atawakela zaidi msimu huu. Maana bosi ameweka hela, amefanya investment. Sio tu mtu amekuja kujifunza mpira, tuna uongozi wa mpira, watu wa mpira. Engineer Hersi tunamuona ni mtu wa mpira, Ally Kamwe ni watu wa mpira. Kwa hiyo msimu huu kazi wanayo.
Kuna watu wanasema wamtambui Shalulile kama ni mchezaji au kocha.
Wanasema wamtambui Shalulile kama ni basi kwa taarifa fupi tu waje kwa wingi tarehe 12 watamfahamu zaidi ni kocha au ni mchezaji.
mchezaji au Kila mtu anasema tukutane tarehe 12. Nini kinafanya ujiamini zaidi kuelekea tarehe 12, lakini ukitazama msimu uliopita ulishindwa kuendeleza ubabe wako wa kumfunga Simba Sports?
Kinachofanya ni jigambe na kuamini timu yangu kwa sababu bosi ameweka hela nyingi. Siku zote tunasema mpira ni pesa. Mpira ni pesa. Kwa hiyo bosi ameamua kuweka hela kwenye mpira, ameinvest kwenye mpira. Kwa hiyo tunajiamini tarehe 12 hatoki mtu.
Tarehe 12 Guantanamo Bay.
hatoki mtu. Ya, hawezi kutoka mtu. Hilo Guantanamo Bay ni jina ambalo nikikutafsiria kiundani zaidi kwa watu ambao wamepitia mafunzo ya kijeshi wanaelewa ni sehemu gani. Mtoto mdogo hawezi kulala na hela sehemu kama
hiyo. Wao ndo manyapara wenyewe.
Sasa hao ni manyapara, watakutana na manyapalilo. Au si manyapara, sisi ni manyapalilo.
Msimu uliopita anakuambia amekuja kuvunja pale pale. Wamekuja pale pale Guantanamo Bay na wametoka kwenye kombe la Muungano.
Ya, ila kutokana na walichokifanya sisi bosi akaamua kuongeza investment. Na mtu anapoweka investment anatarajia malipo makubwa. Kwa hiyo kwa kuwa tumeinvest zaidi msimu huu, basi hawezi kutoka hata kidogo.
Kwa mmeinvest?
Tumeinvest pesa nyingi sana kwenye mpira. Kwa hiyo hawezi kutoka.
Uchaguzi umepita, tumeshuhudia viongozi wengi wameendelea kusalia katika klabu ya Young Africans. Tuliposimama hapa ndipo tunategemea kuona uwanja wa Young Africans ukiwa umesimikwa hapa. Mpaka sasa dalili zilizokuwepo ni vifusi na vimemwaga kama sasa ni mwezi unaenda wa pili toka vimemwagwa.
Neno lako ni lipi kuhusiana na ujenzi wa uwanja mpaka muda huu kwa viongozi wako?
Tuna imani kubwa sana na viongozi wetu. Kwa hiyo maelekezo ambayo wameshatoa viongozi wetu tuna imani nayo, kwa sababu Yanga sio timu ya kurupuka, ni timu ambayo ipo kwenye logistic, inafanya vitu kwa umakini. Yanga tupo kilogistic zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa viongozi wetu ni watu wa logistic, watu wazuri, tunawaamini, tuna imani nao. Tunaamini leo hii tumesimama hapa, lakini kesho hapa hautoingia bila kiingilio. Maanake uwanja utakuwa tayari, kila kitu kitakuwa kipo sawa.
Miezi 18 kama alivyodai, mpaka sasa ishakata miezi miwili hii.
Ya, unajua kila kitu ni plani. Tunapozungumzia kwanza ni development. Mwanzoni tulikuwa hatuna vifusi, lakini maendeleo yameonekana, vifusi vipo. Kwenye hiyo miezi miwili iliyokata tunaona kuna kitu ambacho kimeongezeka hapa Jangwani. Leo tunaona vifusi. Maana yake ni nini? Miezi iliyobakia kwenye 18 ukitoa miwili inabakia 16. Kumbe ndani ya miezi 16 tuna uwezo wa kufanya kitu big up kuliko hichi ambacho wapinzani wetu wanadhani sisi tutashindwa.
Kwa hiyo mna imani na injinia minne tena kama ilivyo?
Tuna imani naye, na pia injinia ni mtu mmoja ambaye anapenda soka, naye ni mtu wa soka. Kwa walichokifanya walikunya Jangwani, lakini sasa kile walichokifanya kwao kwetu imekuwa ni tiketi ya kuinvest zaidi kwenye soka.
Lakini alitoa ahadi miaka 4 ambayo ishamaliza madarakani, na hii tena miaka 4 mingine inaenda, hakutimiza pia.
Hakutimiza, lakini tunaona development ambazo amezileta. Kwa hiyo development ambazo amezifanya sisi tuna imani naye, ndio maana tukampa tena muda zaidi, tukiamini kipo ambacho anachokifanya. Kama tunaona msimu huu tumefanya usajili wa bilioni 15 ili tu kuonesha mabadiliko kwenye klabu yetu kuwa tumetoka from underground, sasa tupo katika high level. Manake Yanga muda wote tutakuwa ni bora sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.